Be ready for fight. Be ready for fight. Alafu si ajabu usiku huo hutaki kuomba. Si ajabu ibada ikifika sana unasema "Eh, hiyo ibada imeenda zaidi." Na unataka ushinde. Aya. Aya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na be spiritual wise. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa unapewa mwanzo mpya sahihi na Mungu. Wewe ujitafutie. Wewe ujitafutie. Kuharibu yale yote. Umekuwa ukipiga hizo mbio, uambie Mungu ninataka sasa mwanzo mpya kwa anga yangu, na uanze kuona tena mambo yakianza tena. Haleluya.
Amen.
Maana pengine ulipeana peana, shetani akakuamiliaga anga yako mpaka sasa hivi shetani anaitwa mashetani. Haleluya. Kama ulipeanaga pepo akashika, sasa hitu ni hitu pepo inaitwa mapepo. Sasa hiyo yote ikuwe cancelled, waende waanguke nayo huko, alafu upewe mwanzo mpya na Mungu, uanze fresh, maana umejua. Praise the living God. Unajua kuna ile mtu anafanyaga without knowing. Haleluya. Na kuna ile unafanya sasa baada ya umejua. Out of wisdom, sasa uko inside wisdom. Unajua hiyo ni kesi mbili tofauti. Haleluya. Ambao Mungu hawezi kukuhukumu na ya kwanza. Ukianguka msalaba mara ya kwanza, ya pili Mungu umrudie tena atakuinua. Ukianguka mara ya pili atakuinua tena. Ya tatu hauwezi anguka zaidi hapo. Ukianguka zaidi ya tatu unaambiwa wewe sasa unaleta mchana. Hata Yesu akaanguka na yake mara ngapi? Tatu. Naweza kukufundisha kitu for the first time usielewe. Naweza kukufundisha second time usielewe. Naweza kufundisha the third time usielewe. Hata nikikufundisha nne na tano hautaelewa. Hallelujah. Praise the living God. Hallelujah. Mara ngapi? Ukiambia Mungu nibariki na mimi nitakutukuza. Akikubariki ukose kumwekea nadhiri. Second round mwambie Mungu nilisema ukinibariki nitakutendea, sikukutendea. Nibariki tena uone kama sitakutendea, nitakutendea. Atakuja second time. Hallelujah. Uharibu vitu zako zote. Urudi kwake mara tatu, mwambie Baba wa mbinguni, niliahidi ile ingine na hiyo ingine. This time sasa ukinitendea nitatenda. Usipotenda hiyo hata nne na tano anajua hautatenda. Bwana asifiwe. Sasa inakuwa imepotea hii. Hivyo wacha niende kwa saa 1 Samuel 28:15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona unanitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa hao Wafilisti, wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha hanijibu tena. Sauli ameenda kutafuta solution kwa Mungu. Inabidi sasa mwenye ana uwezo wa kutoa spirit yenye imelala mapumzikoni pake atafutwe, ajaribu kuamsha ile spirit ya Samuel. Bwana apewe sifa. Alete tafsiri, mbona huku kunasemekana ufalme umeisha na yeye ndiye alipeana ufalme. Amushwe katika mauti yenye ameshalala ndani. Aje, mtoto wa Mungu, kuna watu wa ajabu duniani. Bwana apewe sifa. Wewe kama unaabudu Mungu, wewe kama umechagua kuwa mwombezi, wewe kama umeamua kuwa mtumishi, kuna wale wanafanya kazi ya ajabu ajabu yenye wewe ufanye. Mtu tu ako tu mahali na ibada zake, yaani kuita roho za wafu wakuje na kuongea nao na kuwatuma mahali penye inafaa waende. Sasa ndio huyu ameenda kutafutwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili afanye vile ataita ile roho ambayo imeshalala ije. Hiyo roho ilipokuja haikuja kwa amani, ilikuja kwa mabaya. Praise the living God. Anasema kwa usingizi wangu unanitafutia nini? Basi hiyo saa anaambiwa nitageuza mgongo na ukishika sehemu ya vazi langu, hiyo result utaona hapo, hiyo ndio ufalme wako itakuwa. Anaposhika vazi akigeuka inataruka, anasema ufalme imeraruliwa hivyo na imeenda kwa ule rafiki, ule mpinzani wako, ule wa karibu, ule adui yako mwenye unasemaga unapiganaga naye, huyo mwenye umpendagi, ufalme inaenda kwake huyo mwenye na huyo. Haleluya! Ikaenda hivyo, mtoto wa Mungu. Najaribu kukwambia hivi, ulimwengu wa ndoto imesambaratisha miji nyingi. Ulimwengu wa ndoto Imefanya uadui kwingi zaidi. Ulimwengu wa ndoto imefanya watu wengine waliingia kwa prison wakadhani ni wachawi wameweka ama ni waganga. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Unaweza jiweka katika prison kupitia ndoto yako. Unaweza jiweka out of prison kupitia ndoto yako. Tunaelewana? Ninafundisha kitu na najua sijakutisha mahali. Kama nimekutisha sema amen. Kama nimekutisha sema amen. Don't fear. Kama nimekutisha sema amen. Niamshe huyo analala Pastor Margaret. Mwambie saa 8 asubuhi imefika. Mwambie aseme amen. Haya, sema amen hapo. Sema amen. Hallelujah. Sasa uniangalie maana nataka nikuite nikuombee. Uniangalie tu. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Verse 16 anasema nini? Verse 16 anasemaje? Read it with your voice as a preacher. 1, 2, 3, read.
Samueli akasema, "Kwa nini umeniuliza mimi, ikiwa Bwana amekuacha, naye amekuwa adui yako?"
Hallelujah. Sasa utafanya nini kama Bwana ameenda na amekuwa adui? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Basi nasema ndoto inaweza weka mtu into prison ama out of prison. Sasa leo kuna watu wengi wameandika mpaka wametengeneza ukurasa wao ya kutafsiri ndoto. Ukiota ukikula omena inamaanisha hivi. Ukiota unakula sima ya kushagwa na mahindi inamaanisha hii. Ukiota unakula unga wa dola inamaanisha hii. Ukiota unakula nyama imechemshwa inamaanisha hii. Ukiota unakula mkate inamaanisha.